Washukiwa 4 wa ugaidi waliokuwa wakitafutwa na polisi kuhusiana na shambulizi la kigaidi katika eneo la Riverside juma lililopita wamejisalimisha kwa polisi huko Isiolo. Washukiwa walifika kwenye kituo cha polisi na jamaa zao wamekanusha kufahamu lolote kuhusu ugaidi. Haya yamejiri huku washukiwa wengine 4 wakifikishwa mahakamani hapa Nairobi kuhusiana na shambulizi hilo lililoua watu 21.
Baada ya idara ya polisi kutoa orodha ya majina ya vijana sita wanaosakwa kwa tuhuma za kuwa ndio wanaoandikisha vijana wote wanaotaka kujiunga na kundi la Al-Shabaab kutoka eneo hilo, watatu miongoni mwao mapema hii leo waliofikishwa katika kitengo cha jinai kaunti ya Isiolo wakiandamana na wazazi wao. Baada ya kukaa kwa saa nyingi kwa mahojiano na maafisa wa usalama, wazazi hao pamoja na vijana Abdi Ali Kanchora, Boro Abdi Bidu, Ramadhan Wario Bonaya au Rasho pamoja na Gaddafi Munene wanadai kuwa hawajui kinachoendelea.
Watoto wetu hata siku moja wajaenda kulala nje. Kijana wangu wenyewe saa hii ameomba msichana, saa hii anataka kuoa. Unaona? Saa hii tarehe 9. Saa hii sisi hata siku moja Februari, hata siku moja wajalala nje.
Watoto wetu jana imeonyeshwa hapa kwa TV, imepitishwa juu ya gazeti, na watoto hata tangu mwaka hiyo iliyopita ilishikwa mpaka saa hii kotini inaendelea, na hakuna kitu hata ile kitu wameona naye.
Duru za kuaminika zinatuarifu kuwa mmoja wa washukiwa hao, Gaddafi Munene, aliyejisalimisha mwenyewe hapa jijini Nairobi, alikuwa ni mfanyikazi wa kampuni moja ya kuuza vifaa vya nyumba kama dereva wa lori, ikisemekana kuwa wamiliki wa kampuni hiyo wanahusishwa na wale wa kampuni ya hoteli ya Dusit.
Mpaka saa hii sisi wenyewe tuko na huzuni sana, watoto wetu innocent wajafanya chochote na serikali wanajua.
Makosa moja kubwa, jina ya watoto wetu wamechafua. Hiyo jina tunataka washafisi, hiyo jina yao isichafuke tena. Hata njia gani watapata kazi, wanachafua jina ya watoto wetu.
Inadaiwa kuwa wanne hawa ni miongoni mwa wengine waliokuwa wameratibiwa kuhusika kwenye shughuli hizo Isiolo, kaunti hiyo ikitumika kama njia ya mkato ya vijana hao kuelekea nchini Somalia. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen.